Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, basi jua kwamba utakuwa una uwezo wa kuweza kupata taarifa zetu zenye uhakika saa 24 popote pale ambapo utakapokuwa ukiweza kuzihitaji, basi bila shaka utakuwa na uwezo wa kuweza kuzipata kwa sababu utakuwa umeweza kuwa ni mwanafamilia kwa kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi ili kuweza kupata taarifa zetu popote pale ambapo zinapokuwa zikiweza kujiri. Bana, pia maoni yako ni muhimu kabisa kwenye upande wa comment hapo, niachie unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu, tukiweza kujuzana yale makubwa yote ambayo yameweza kujiri muda huu ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga juu ya sajili zake zinazoweza kufanyika kwa wakati huu. Sasa bana, taarifa ni kwamba klabu ya Yanga tukielekea kwenye ile ni nani anatambulishwa kwa siku hii ya leo, kuna taarifa ambayo imeweza kujiri wakati huu ambapo inaelezwa anaona kabisa mambo yanavyozidi kuwa mazuri ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Unaambiwa uongozi wa Yanga umetangaza kuanzia Jumatatu ya Julai 8 mwaka huu wachezaji wote wanatarajia kuweza kuripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa 2024-2025. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe amesema siku hiyo wachezaji wote wakiwemo wapya na wale wa zamani watatakiwa kufika Avic Town kwa ajili ya kukutana. Baada ya hapo, benchi la ufundi la Yanga chini ya kocha Miguel Gamondi litaanza mikakati ya kuiandaa timu. Bado Yanga hawajathibitisha ni wapi wataweka kambi rasmi, huku ikitajwa kwamba kuna sehemu kama Afrika ya Kusini ama pengine inaweza ikawa ni Urusi, ambapo unafahamu kwamba wamekuwa na mazungumzo mazuri na klabu ya CSKA Moscow ya kule nchini Urusi. Kwa hiyo pengine tutarajie kwamba wanaweza wakaenda Urusi ama itakuwa ni Afrika ya Kusini. Ya bana, kitu kingine ambayo taarifa kubwa ambayo sasa hivi ina trend sana katika mitandao ya kijamii na nimepita nimekutana nayo kupitia peji moja ambayo inaitwa Soka la Bongo, imeweza kuandika makala juu ya Clatous Chota Chama na kile kinachoweza kuendelea sasa hivi. Mapya ibuka sakata la Chama apokei simu za Yanga, ni taarifa ambayo kichwa chake cha habari kinasomeka hivyo. Taarifa kutoka chanzo cha kuaminika cha Simba kinaeleza kwamba sakata la Clatous Chama kujiunga na Yanga bado ngoma ni mbichi, kwa sababu Chama hajafurahishwa na Yanga kumtambulisha hali ya kuwa yeye alikuwa kwenye mazungumzo na Simba. Iko hivi, ule mkataba ambao unaonekana kwenye ile picha ambayo klabu ya Yanga ilimtambulisha Clatous Chama kuwa ni mchezaji wao rasmi wa klabu hiyo ulikuwa ni mkataba wa makubaliano ya awali. Kitaalamu wanaita pre-contact, ambao ulisainiwa kati ya mchezaji na uongozi wa Yanga mwezi wa tatu mwaka huu, huku mchezaji akisubiri kutamatika kwa mkataba wake na Simba ambao ulifikia tamati Juni 30 mwaka huu, kuona kama ataboreshewa maslahi ya mkataba mpya na timu yake ya sasa ambayo ni Simba. Baada ya mkataba wa Simba na Chama kumalizika, uongozi wa Yanga ulimuingizia pesa za usajili Clatous Chama ili aende akasaini mkataba kamili na wao, jambo ambalo aliwaambia wasubiri, bado ana mazungumzo na uongozi wa timu hiyo iliyopo kwa sasa ambayo ni Simba. Endapo kama wakishindwa na basi atawarejeshea wao baada ya mazungumzo marefu ambayo hayakupata mwafaka na uongozi, ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Mo Dewji akamuita Chama Dubai kwa mazungumzo marefu, kisha akapewa mahitaji yote ya kimkataba ambayo alikuwa anahitaji kutoka Simba, na maboresho ya mshahara na pesa za usajili zikaboreshwa pia. Mwamba akachukua mzigo kutoka kwa tajiri Mo akaweka kibindoni. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo Vingine vinaelezwa kwamba Mo Dewji alimpa pesa Chama, alimwambia atamlipa mshahara wa milioni 40, saini fee itakuwa milioni 250 na Chama akakubali. Hii juzi juzi na Mo akampa motisha kiasi cha fedha amalize mahitaji yake. Chama ikabidi awasiliane na viongozi wa Yanga kuupa taarifa kuwa yeye anasalia ndani ya Simba, ameshamalizana na matajiri, hivyo hatoweza kujiunga kwenye timu yao na kuwataka awarudishie pesa zao. Uongozi wa Yanga ukaona unazidiwa kete, wakaamua kuposti hizo picha ambazo walipiga kitambo wakati wanamsainisha mkataba wa awali, kisha kuwatangazia mashabiki kuwa wameshamsajili Chama, jambo ambalo sio kweli. Chama bado hajasaini mkataba rasmi na Yanga. Kinachoendelea kwa sasa, Chama amewaambia uongozi wa Simba anataka kubakia kucheza Simba, hivyo warudishe pesa ya Yanga aliyokuwa kapewa ili abakie Simba, huku uongozi wa Yanga ukiendelea kumbembeleza hadi leo Chama aende akasaini mkataba kamili, ila amegoma, ataki, na ndio maana hadi sasa Chama kwa mujibu ambavyo ilivyokuwa ikiweza kuelezwa hapo awali. Ukipitia maoni ya mashabiki juu ya taarifa hii, wengi wanaonekana kutoamini juu ya issue ya Chama, wengi wakitaka kwamba waweze kuona Chama amekula jezi ya Yanga, pengine ndio huenda wakaweza kuamini kwamba Yanga wamemsajili Chama, pengine kutokana na hilo ambalo alionekani kwa sasa, ndio maana umeweza kushuhudia tukio hilo likiweza kuzungumzwa hivyo. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube. Hapa nazungumzia mwamba huyu. Unafahamu kwamba Prince Dube yupo Tanzania kwa wakati huu na amemalizana na Azam kwa taarifa ambavyo inaelezwa, lakini taarifa rasmi ni kwamba mara tu baada ya Dube kuweza kukamilisha taratibu zote na kuweza kupewa mkataba wake ule kwamba yeye ni mchezaji huru kabisa. Sasa mshambuliaji wa zamani wa Azam FC Prince Dube amesema atahakikisha anajipanga ili kuthibitisha ubora wake pale atakapoanza kuichezea timu yake mpya. Dube kwa sasa ni mchezaji huru baada ya kutimiza masharti ya kulipa Azam FC gharama za mkataba mpya ambao alipaswa kuweza kusaini. Dube yupo nchini akisubiri kutambulishwa kwenye timu yake mpya, Yanga ikitajwa kumalizana na mshambuliaji huyo kutoka Zimbabwe. Anasema kwamba kwanza namshukuru Mungu kwa sasa jambo hili kumalizika salama. Nilikuwa nasubiri kwa muda mrefu na kwa hamu uamuzi huu, na washukuru Azam kwa kukubaliana na ombi langu. Alizungumza Dube alipokuwa akiweza kufanya mazungumzo na gazeti la Mwanaspoti. Ni miezi 8 sasa yupo nje ya uwanja. Ukweli ni kwamba ana hamu sana ya kurudi kucheza soka la ushindani. Unapozoea kucheza soka na ikawa tofauti ukiwa huna matatizo yoyote ya kiafya, ilikuwa inamuumiza sana, lakini kwa sasa mambo yamekwisha. Kinachofuata ni kujipanga tu na kujiandaa vizuri ili atakaporudi aweze kuthibitisha uwezo wake, alisema Prince Dube. Dube alifungia Azam FC mabao 8 msimu uliopita kwenye ligi kuu ya NBC kabla ya kuikacha timu hiyo mwishoni mwa mwezi Februari. Yanga tayari imempa mkataba wa miaka 2 na kinachosubiriwa ni utaratibu wa utambulisho ambao unaweza kufanyika mapema wiki hii. Dube ataungana na washambuliaji wengine katika kikosi cha Yanga ambao ni Kennedy Musonda, Clement Mzize, huku kukiwa na tetesi kuwa Yanga imemsajili Jonathan Sowah, raia wa Ghana aliyekuwa anaitumikia Al Nassr ya Libya. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment juu ya taarifa hii ambayo nimeweza kusogezea kwa wakati huu.